Na miss production yako. Wanasema ng'ombe za kimaini bwana.
Vijana wapo bwana. Mi sipendagi kama umeshafanya yako, we fanya yako alafu sepa. Sawa eh? Kwa sababu new blood always inakuwa iko pembeni, close by, ipo tayari kuendeleza kile ambacho ulikianzisha. Mimi nilishafanya yangu, umeelewa eh? Vijana sasa hivi vijana walishapokea vijiti, wao wenyewe wakastaafu mpaka wamepokea sasa hivi na wanafanya vizuri. Hamna haja mimi kurudi, nirudi kufanya nini sasa? Ya, mchango wangu nilishaufanya, acha game lisonge mbele.
Sawa. Kuna comment ya mdau mmoja, mwigizaji anaitwa Niva, sisemi kwa ubaya, alisema zamani bwana, wakati ule kina P-Funk na kina Master wanaproduce mziki, sound zao zilikuwa nzito, zilikuwa ukisikiza kwenye mziki zinakita kweli kweli. Akasema tafuta mziki ambao ameproduce Master J, P-Funk Majani, upray hapa na upray maproducer sasa hivi wale tabaki kuwa icon. Unafikiri ilikuwa correct kwa kiasi gani kwamba nyinyi mziki wenu uko na nguvu, mdundo kweli kweli kuliko maproducer hivi sasa?
Brother, huwezi kuamini, simple, nani jibu ni simple kabisa. P-Funk Majani, Enrico, mimi, Bonny Love. Sawa. Wote hao ambao ni na baadaye akaja Mika Mwamba. Wote hawa sio tu tofauti na hawa sasa hivi. Tofauti iko kidogo tu. Sisi tulikuwa beatmaker kama hawa sasa hivi. Umeelewa? Tulikuwa beatmaker, tunagonga beat. Sema wote tulikuwa tumesomea sound engineering. Na sio hapa nchini kwa sababu hamna chuo. Unajua kipindi hicho, sijui sasa hivi kulikuwa hamna chuo cha kusomea sound engineering. Kwa hiyo hao watu wote ambao niliwataja ni musicians, kwamba tulikuwa tu wote tunaweza kutengeneza mziki, na tukishamaliza kutengeneza mziki, kurekodi vocals, tulikuwa wote ni sound engineer na tumesomea, na wote tumesomea nje, kwa sababu mimi na Boni na Enrico I think wote tumesomea Uingereza. P-Funk alisomea Uholanzi, Holland, alafu Mika ndo sikumbuki alisomea wapi, anakotoka nchini kwao anakotoka. Kwa hiyo tofauti ilikuwa tu hapo kwamba not only tulikuwa tunajua kutengeneza mziki, vile vile tulikuwa tunajua jinsi ya kufanya mixing and mastering, kwa sababu wote tulikuwa tumesomea sound engineering.
Kuna A-list mmoja msanii mkubwa, naweza simtaje labda kwa brand yako na ya kwake, labda kama producer, EP yake imefanya poa na kila sehemu nowadays kuna promotion yake. Tuseme ni kwamba hii ndio promotion ambayo Tanzania wanahitaji kuifanya kwa hivi sasa. Kwa Kibongobongo amekuwa ni msanii wa kwanza kufanya kama hivyo. Tumeona kwenye Times Square, kila babani tukipita kuna EP ambayo inatangazwa first of all. Kibiashara amewini.
Budget ya Nasibu of course ni kubwa, hiyo inajulikana, hamna siri, umeelewa? Hiyo inajulikana. Basi naweza nikaongelea hapo sasa, siwezi kuongelea zaidi hapo kwa sababu siwezi kujifanya kwamba mimi najua mambo yake ya kindani, umeelewa? Lakini tunachojua ambacho kiko wazi, kazi yake akiamwaga kutoa budget, anakuaga na budget ndefu ya marketing kwa ajili ya kurelease project yote ambayo anaifanya. Hicho kinajulikana. Kwa hiyo upande wa budget yeye yuko vizuri, ni kati ya wasanii ambao tunao hapo Tanzania ambao wakiamua kurelease kazi yao wana budget ndefu sana. Yeah.
Labda kama sasa producer, umesikiza nyimbo nyingi sana, pengine unataka kusikia Max kwenye 4, first of all EP ya kwanza Diamond, unaipa asilimia ngapi kwenye ubora wa mziki, mashairi, melodies? Kwa na ya Alikiba tupiaga story last time, ulisema alifanya vizuri Alikiba. Sasa pia kuna High School, hatukubadilika kuipigia story High School kwa sababu ya kutoka. Hiyo ni A-list wasanii wakubwa ambao wametoa album. EP ya Diamond, first of all, kwa ubora wa sound kila kitu, ameweka asilimia ngapi?
Nisingependa kuongelea mambo bana. Iwe Diamond, iwe Harmonize au Alikiba, these are our top, umeelewa, kwenye biashara ndo our top artist. Sawa, hicho kinajulikana. Na wote wanafanya vizuri. Wangekuwa wafanye vizuri, sidhani kama wangekuwa wanatengeneza hela, umeelewa? Kwa hiyo mimi ninachoweza kusema tu ni kwamba opinion yangu ya hizo. Mimi ni mzee sasa hivi, kwa hiyo ndio maana siku hizi nimeamua sitaki kutoa opinion yangu upande wa kazi kama whether ni hit song au sio hit song. Ukishaanza kuwa mzee, mi naweza nikaongelea labda production, kwa sababu production huzeeki, umeelewa? Lakini whether ni hit song au sio hit song, wao wanajua. Wangekuwa hawajui, sidhani kama wangekuwa na mafanikio ambayo wanayapata sasa hivi. Kwa hiyo mimi nisingependa niongelee upande wa sijui wimbo huu album hii nimeipenda au wimbo huu nimeupenda, kwa sababu haitajenga kitu chochote. Lakini ni watu ambao ni dhahiri wanafanya vizuri, ndio maana they're the best top 3 males wanaume, na ni watu ambao wakirelease kazi wana release kwa promo kubwa. Unaona? Yani yale nilokuwa naizungumzia mimi, hawa wote wanakuwaga na mifuko mirefu kwa ajili ya kufanya marketing and promotion.
Sawa, mziki umekuwa, tumeona msanii kama Rayvanny anapanda stage moja na Maluma. Maluma ni msanii mkubwa kweli kweli. Kuna namna kina Nicki Minaj wanakaa kwa viewers, kina Chris Brown wanakaa kwa viewers. Mziki unauona wapi wasanii kama sasa hivi wanapanda stage moja kwenye MTV Mamas, wanafanya vitu vikubwa na vilizua gumzo kipindi fulani mpaka kuongea kuna vita bwana, kuwa na nidhamu hivi na vile. Na wewe umeona pia Rayvanny anapanda kwenye MTV Base na amepanda juzi kati hapa na Maluma. Muziki umekuwa kiasi gani labda kina Rayvanny new generation wanawakilisha vizuri pia?
Vijana wanaenda vizuri, naomba tuongee ukweli. Umeelewa? Wa Nigeria wako mbali kuliko sisi. Sawa? Lakini mimi napenda hiyo kwa sababu inanionyesha kwamba kumbe inawezekana. Wa Nigeria sasa hivi imefika sehemu kufanya muziki na wasanii wa Marekani, yani hata
Kawaida.
yani napenda jeuri yao. Yani wao sasa hivi ndo wanaitwa na wasanii wa Marekani, kwa sababu wale wasanii wa Marekani wanaona ili tufike mjini huko Afrika, hebu ngoja tumtafute msanii fulani kutoka Nigeria tufanye naye wimbo. Alafu unajua kitu ninachowapendea, anafanya hiyo, anakubali, analipwa, alafu hata kuposti haposti.
Hapo pia imeonekana kwa wasanii wa kibongo bongo wakishirikisha pia wapost wa Nigeria.
Lakini hiyo jeuri wale wenzetu najaribu kuonyesha kwamba wao wamefika sehemu they have so much money, hawahitaji tena kujikomba kwa Marekani. Bana, unataka featuring $50,000, unataka video $20,000 nyingine ongeza, tunafanya kazi. Unataka posti $10,000. Yani wale wanaendaga hivyo tu. Unaona, kila kitu wanataka hela. Mtu anaweza hiyo $10,000 bana, acha ndio posti. Basi kama hutaki tuishie hapa, featuring video.
Kwenye dola 100, dola 70,000.
Na kweli ya posti. Kwa sababu anaelewa kwamba ni biashara. Unaelewa ni biashara. Sasa wasanii wetu wengi, asilimia kubwa, sio wote, bado wanaichukulia kwamba lazima ni post hapa ndo naingia mjini hivyo naenda kutoka. Unaelewa? Kwa hiyo wa Nigeria wametuonyesha as Africans inawezekana kufika pale waliko, na of course safari kwao safari bado. Umeelewa? Kwa hiyo mimi napenda kuwapongeza wasanii wetu wa sasa hivi. Hayo yote ulioongelea, unaona zinaanza featuring kama Rayvanny, kitu alichokifanya ni kitu kikubwa sana. Unaona? Sasa tukiwa na wengine 5, 10, akaonyesha njia na yeye, umeelewa? Basi wa Nigeria miaka 5 mingi tunaenda either kushindana nao au kwenda na sisi angalau tuanze kuwapita. Mimi the one thing ni kuambia kuhusu Watanzania, brother, sisi ni wabishi. Yaani dawa ya ukimwi tu ndio imetushindwa mpaka sasa imeshindikana. Lakini hamna watu ambao ni wana persevere kwenye kufight kwenye maisha kama Watanzania. Na ukiangalia mziki, unajua Wakenya, narudia tena, nimesharudia kwenye Wakenya walishatuacha mbali bro kwenye mziki. Kipindi kile wanakuja hapa 90, msanii wetu analipwa mkubwa analipwa 50,000, wao wanachukua dola 500,000. Yaani video zao zilikuwa ni kali. Sisi video tulikuwa bado hata hatujaanza kushoot video. Tulipoanza kushoot video, video zetu zikawa kama za harusi. Zile za zamani unazijua zile. Kwa hiyo the fact kwamba imefika sehemu sasa hivi naongea kabisa, Wakenya tumeshawapita, tumewafikia na tumewapita Wakenya na wa Uganda. Umeelewa?
Hiyo inatakiwa kukuonyesha baada ya miaka michache tu kwamba Watanzania ni mafighters bro, ni mafighters. Na mimi na imani na ni wabishi, mimi nakaaga na wasanii wanakuambia kabisa, yani wanawastadi kabisa wa Nigeria, yani anastadi kabisa ili aone kwamba hapa nitafanyaje.
Vipi David?
I love that about Tanzanians. Unajua Tanzania si watu wa kukaa kwamba bwana hizi milioni 100 fresh hizi nazipata sasa hivi, unaelewa? Hawaridhiki. Unaelewa? Kwa hiyo mimi nachosema kwamba vijana wetu hao, kwa sababu wana hiyo attitude, 5 years from now game letu litakuwa mbali sana.